Nimekutoroka na mimi nilikuwa tu tamu hiyo wakati. Nimetoroka kwa sababu hiyo kazi yenye wewe ulipewa na wananchi, ukienda Ikulu hiyo kazi imekushinda. Wale watu wenye umepatia kazi pale Ikulu wote wanakaa tu wakikunywa chai na mandazi na watusaidii sisi. Saa hizi nimeona mahali Duale anaitwa anaambiwa atoe ripoti. Walimu wameleta shida kuhusu mambo ya ripoti ya SHA kwamba hao hawasaidiki. Mgonjwa wako unapata, unaweza saa hizi itwa mgonjwa amekonjeka, ako hospitalini anateseka, wanakuambia hii pesa yenye iko kwa nini kwa hii kadi haitoshi. Kumaanisha William Ruto, hii SHA inakaa ni kama mradi wa mtu. Hii SHA haijakuja kutusaidia sisi. Nimeona watoto wetu wale wenye walienda, wale wameenda Russia, hawa vijana wetu wenye wameenda Russia, mimi nataka kuambia Ruto pamoja na Musalia, Wycliffe Musalia Mudavadi, hawa watu wenye wameenda Russia uturudishie, kwa sababu kuna familia zinalia saa hivi vile tunaongea hivi. Hizi familia wengine nimeona maeneo ya Kisii wameamua kusika tu muti kwa sababu mtoto wao vile alienda huko Russia hawajui alikufia kwa mikono ya nani. Kuna vita inaendelea huko, na wewe Bwana Ruto umenyamaza tu pale State House, watoto wetu wanatesekea kule nje, na wewe uko pale State House hausaidii, haujui namna ya kurudisha hawa Wakenya wenzetu hapa, na ini hali wewe ni president. Hawa Wakenya ambao wanateseka kule nje, na wewe ni president wa Kenya, unawachukulia, unaona namna gani? Unafurahi Wakenya wetu wakienda kuteseka kule nje, ama tumekuweka pale kama president na hakuna kitu unatusaidia? Kulingana na mimi nataka tu kama unasema unaenda kuingia kwa hiyo kiti tena, na kulingana na mimi hautaingia, kwa sababu sisi watu wa one term tumesema hivi, tuko na numbers ambayo tunajua tunaenda kukupita nayo. Ukipiga hesabu yako vizuri, kama unasema utashinda na kura ya maeneo moja, mimi nataka kuambia hautashinda na kura ya eneo moja. Sisi kama wa Western tuko na numbers, tuko na 6 point. Hao wenzetu wengine wako na 5 point. Unataka kutuambia utashinda hiyo kura namna gani?
Watu wanaongea.